Sasa hivi insha Allah, kulingana na wakati ambao tuko nao, hatutachukua muda mrefu, bali tunamkaribisha Sheikh Sharif, Ustadh Sharif, pamoja na mada ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sasa ambazo ameziandaa leo nataraji ni mzito kuliko hata zile za jana. Kwa hiyo faliyatafadhal Ustadh Sheikh Sharif.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tena fursa nyingine kama hii kwa ajili ya kuzungumzia kiumbe kitukufu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla hatujaingia katika masala haya ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna kitu kimoja insha Allah ambacho lazima tukiguzie kabla hatujakwenda mbele. Tumshukuru sana mzee wetu Sheikh Hamad ibn Muhammad Qasim kwa kutupatia historia ya mwanachuoni Sheikh Suleiman ibn Ali, na ni faida kubwa ambayo tumeipata. Na sisi huu munadhama wa Quran and Sunnah Society tuwaomba inshallah hizi CD zitoke mara moja kwa wingi ili watu wajikumbushe kabla hatujasahau. Na katika siku za mwisho mwisho kabisa kabla hajaritaya Sheikh Hamad, katika ziara zake za mwisho mwisho alizuru mji wa Mumias, ambazo ndio sehemu sisi twatoka. Na alipozuru kule ndio akasikia kuwa Sheikh Alamin alifika Mumias na akafanya dawa ndani ya Mumias na akaondoka akaacha baadhi ya wanafunzi ndani ya Mumias wakawa wanaendeleza yani ilmu ya Sheikh Alamin, mmoja katika maduati wakubwa walioko Mumias, na hivi sasa ashafariki kwa jina la Sheikh Uthman Nalianya, kama huyu kijana ambaye leo atangazwa katika mitihani waliopata mbele ni katika familia ya huyo Sheikh. Huyu Sheikh ilikuwa yeye peke yake katika sehemu hizo ameathirika na ile elimu ambayo ilikuwa imeachwa na Sheikh Al-Amin. Yeye alikuwa akisisitiza sunna, hali ya kuwa ndani ya mji wa Mumias wengi waliokuwa ni maduat ni ndugu zetu kutoka Ngazija ambao walikuwa wakifanya dawa na dawa yao ni dawa ya upande wa tariqa. Lakini shekhe huyu ambaye ni Sheikh Uthman, yeye alikuwa ameathirika sana na dawa ya Sheikh Al-Amin kwa sababu amefundishwa na mwanafunzi aliyesoma kwa Sheikh Al-Amin. Kila akitoa darsa ndani ya Jamia Mosque Mumias akisema Sheikh Al-Amin alikuwa akisema hivi, Sheikh Al-Amin nimepokea alikuwa akipenda hivi, na kila jambo alikuwa akielekeza katika sunna. Kwa hivyo hii ni fakhri kuwa shekhe huyu alifanya kazi ambayo ni kubwa, na inshallah tumuombea Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani ya hasanati zake siku ya Kiyama. Tayeb, darsa letu la leo tukiendelea na Shamailu al-Muhammadiyya, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo baada ya kuwa tumeona namna alivyokuwa katika maumbile yake na namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rangi yake na masala ya nywele zake na namna alivyotufundisha. Leo tuingia katika masala mengine ambayo ni muhimu sana, nayo ni masala ya sheibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Shamail Katika mujallad wa mwisho katika Sunan Tirmidhi asema babu ma jaa fi shaybi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango unaozungumzia shaibe za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaibi maana yake ni mvi, yani kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipendo na masahaba, paka mvi zake walikuwa wanazungumzia hizi mvi zilikuwa ni za sambli gani. Sasa hadithi ambayo imepokelewa na Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni sahaba, Qatada mwanafunzi wake alikuwa akimuuliza, hal khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitia hina katika mvi zake? Akiuliza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi zake alifanya kitu gani. Anas bin Malik alikuwa akimjibu huyu mwanafunzi akimwambia khadhaba bil hinnai wal katam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi zake alikuwa akiweka hina na akiweka alkatam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mvi na zilikuwa si nyingi, lakini pamoja na hivyo yeye alikuwa akiweka hina ambayo ni maarufu, rangi ambayo ni nyekundu, na alkatam ni hina ambayo ndani yake kuna wekundu na weusi, na hii ndiyo bora zaidi, hii ambayo ni alkatam. Na Abu Bakar Siddiq vile vile ilikuwa suna hii akiadhimisha, na Umar ibn Khattab suna hii ya kuweka yani hina katika mvi zake ilikuwa ni sunna wanaiadhimisha masahaba wakijifundisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo insha Allah kila aliye na mvi na ikiwa zimemwanza asiwe ni mwenye kung'oa, huwa ana utisho fulani. Suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina utisho. Hata ukaingia ndani ya gari au pengine umeingia ndani ya matatu, akija mtu ambaye hana heshima, mabinti wa leo akikuona umeweka hina yako kama ndugu yangu Sheikh Basawad, ataondoka hicho kitu fia. Keti na mtu sambli hii itakuwaje bana? Aende kuketi kule kwengine, kwa sababu hina yafanyaje, yatisha katika moyo wake. Mtu sambli hii itakuwa namna gani? Kwa sababu ana utisho. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, sunna yake katika mvi zake ni kuweka hinna. Na hapa tukumbuka Sheikhul Islam wa zama hizi, Samahatu Sheikh Abdulaziz Ibn Abdullah bin Baz, Sheikhul Islam wa sasa rahmatullahi alayhi. Yeye alikuwa ni kipofu, alipofuka katika umri wa miaka 19. Siku moja akiwa atoa darsa Sheikh bin Baz rahimahullah, wanafunzi wakamwambia Sheikh, katika suna zingine hatuja kuona wewe kufanya. Sheikh bin Baz akaulizwa suna kama ipi? Akaambiwa sunna ya hinna, sunna ya kuweka hina katika mvi zako, katika ndevu zako. Sasa Sheikh bin Baz akasema, ana ama, mimi ni kipofu sijioni, mlikuwa hamjaniambia. Wakati ule ule siku hiyo hiyo Sheikh bin Baz akaanza kuadhimisha hii sunna ya kuweka hina katika nini, katika ndevu zake. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna ambayo insha Allah tuwe ni wenye kuitekeleza. Na leo katika watu wa tiba, watu kadha wa kadha nimesikia kutoka kwao wakisema miongoni mwa manufaa ya hinna, ya kuweka hina katika nini, katika ndevu na katika nywele zako, katika kichwa, kuwa hii ni katika muqawiyat, yuqawi rujulia, hii yamfanya mwanamme ikiwa ameishiwa ishiwa angalau akarudi tena akawa amejichaji. Unaona hii, akawa sasa kidogo alhamdulillah rabbil alamin aweza kusongea mbele, angalau akaweza kufika hapo hoteli ya Tarbush, na alikuwa hawezi. Asema ikiwa mwili umepata udhaifu kutumia hinna, basi wewe insha Allahu taala mwili utakuwa na nguvu. Hakutaja moja kwa moja, lakini ameliashiria hili Alhafidhu Suyuti katika Tibu Nabawi. Kwa hivyo hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii hina nimeona wengine huwa wana ajabu sana. Yani mimi kuna mzee mmoja ambaye namjua, rafiki yangu, alhamdulillah, pia nishamueleza, yeye apenda hina kama hii, lakini yeye hutafuta dawa ya mabuyu, hutafuta dawa ya mabuyu, akaikoroga dawa ya mabuyu, basi ikawa yeye sasa hupaka ndevu zake na nini, akasema hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina ipo, wala si dawa ya mabuyu, si dawa ya mabuyu. Na sunna ambayo ni katika masala ya hina, Kuna ile ambayo hina ya kawaida na kuna ile ambayo yaitwa alkatam. Alkatam ni ile ambayo ukiangalia si nyekundu, si brown wala si nyeusi, katikati ya brown na nyeusi. Ile ndiyo ambayo ni bora zaidi aliyokuwa akikokoteza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujua kuwa yeye alikuwa akitumia hina kwa sababu ya mvi ambazo alikuwa nazo, tumejifundisha kuwa Muislamu atakiwa afanye hivyo. Leo kuna ndugu zetu haswa sisi vijana, akiona mvi zimetoka kesho azingoa. Unaona, angoa ile mvi akaitoa fia akaitupa. Wewe ukingoa tatu kesho zatoka 20. Ukingoa 10 Mwenyezi Mungu akuchapa kesho zatoka 50. Huwezi kupigana na mvi kabisa, huwezi kupigana nazo. Na tumeona kuwa sunna usiwe ni mwenye kutumia rangi nyeusi. Tumia hii hina ya kawaida au tumia alkatamu ambayo ni katikati ya sawadi na alhumra, katikati ya wekundu na nyeusi, uwe unaweza kuchanganya. Leo kuna watu ambao ni wazee wetu na mama zetu watu wazima, haswa hina yao ndio bora kuliko hii yenye kununuliwa katika maduka. Hii yenye kununuliwa katika maduka huwa wamemix vitu vingi na mpaka imeondoka katika ile inavyotakiwa. Lakini kuna hina leo wanaweza kuchukua kina mama wenye kujua wakaichanganya nyumbani wakaitengeneza, ile ndiyo bora zaidi, kama tunaweza kuipata ndiyo bora kuweza kuitumia. Leo mafundisho ya kimagharibi na watu kuondosha masala ya mvi, kuna kichana nimekiona kabla ya miaka mitatu kwa mmoja katika ndugu zangu kuwa nayo kichana, asema amenunua takriban shilingi 12,000 kichana. Ikiwa wewe una mvi sasa hutaki zile mvi zionekane, basi wewe watumia kile kichana tu fiap fiap, ukipitisha mara tatu tayari zile nywele ambazo zilikuwa ni mvi zinarudi zinakuwa ni black, zinarudi zinakuwa ni black. Kichana zaidi ya shilingi 5,000 kipo, na hiyo ni ghish na ni udanganyifu ambao hautakiwi, kwa sababu leo mtu aweza kufanya hivyo akaenda kuposa binti wa wenyewe, akasema mimi bado kijana, wakamwangalia mashallah, ni mtu wa sawa sawa, kisha akaonekana bado ni kijana. Baada ya kurudi nyumbani siku hiyo hakutumia kichana, akioga, akija ukimwangalia nywele zake na ndevu zake tayari ni unga. Na jana yeye alikuwa akidanganya kuwa yeye ni nani, ni kijana. Kwa hivyo udanganyifu kama huo umekatazwa, isipokuwa sehemu moja peke yake ulama ulislam wamejuzisha na tabiina wameonyesha, na hususan al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema wakati ikiwa kutakuwa na jihad, kuna vita na waliohudhuria wengi wao ni wazee, na pengine wale maadui wakiwaangalia wataona hawa ni watu wamezeeka, hawawezi kupambana na sisi, nguvu zao zimekuwa ni kidogo. Basi hapo katika mbinu za kivita, wal harbu khud'a, yaruhusiwa kuweza kutumia rangi ambayo ni nyeusi kwa ajili ya kubadilisha mvi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia alhinna ambayo ni ya kawaida ya rangi ya brown, na alikuwa vile vile akitumia alkatam. Hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi na Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahihi Tirmidhi, na vile vile al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba katika Musannaf na wengineo katika ulama ul hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliulizwa kuwa kwa nini twakuona wewe umeweza kutokwa na mvi? Kwa nini umeweza kutokwa na mvi? Sasa Abdullah ibn Abbas asema, Abu Bakar asema kuwa Mtume alijibu hivi, qala Abu Bakrin ya Rasulullah qad shibta, asema Abu Bakar kumwambia Mtume na kuona umekuwa na mvi. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kilichonitoa mvi mimi ni Hud na Waqia na al-Mursalat na amma yatasaalun na idha shamsu kuwirat, suwar ambazo zinataja ahwala yaumil qiyama, matatizo yatakayokuwepo siku ya kiyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma suratul Hud, akisoma suratul Waqia, akisoma suratul Mursalat, akisoma amma yatasaalun, Akisoma idha shamsu kuwirat, basi yani namna anavyohisi uzito wa siku ya kiyama, mvi zinakuwa ni zenye kutoka. Ndio leo watu wa psychology vile vile wakiangalia mtu ambaye ana majukumu mengi na ana kazi ya kimawazo ambayo ni kazi ngumu, saa zingine wanasema huyu ameweza kuzeeka na kichwa chake kutoka na mvi kwa sababu ya kazi zake ngumu. Wao si wa kwanza, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa shajulisha hilo. Ndio utaona leo maduat wenye kufanya bidii katika dawa na kwa dhati, utaona ni kijana amezaliwa miaka ya 70, lakini ukimwangalia weza kufikiria ni mtu mzima alizaliwa miaka ya 50. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya majukumu. Ni imamu pale, ana msikiti pale, afungisha ndoa huku, sijui ana mihadhara hii na mambo kadha wa kadha. Ukimuona fikiria amezaliwa miaka ya 50s, kumbe amezaliwa miaka ya 70s. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kichwa chake kinafanya kazi marudufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi sura ambazo zataja kiyama, angalia zilikuwa zikimtoa mvi. Ndugu zangu Waislamu, je, sisi tunaposoma sura hizi na sisi tunahisi namna gani? Kuna mabadiliko gani ambayo hutokea kwa sababu tumesoma sura kama hizi? Leo katika akida ya Sufism, Sufia, katika masala ya Suratul Waqia kuna maneno ambayo yanaambiwa ni hadithi, si hadithi, yale maneno tu yasema man qara alwaqia lan tusibahu faqa, atakayesoma waqia hatokuwa ni mwenye kupatwa na ufukara. Idha waqati alwaqia, ukiisoma wewe hutopatwa na ufukara kabisa. Kwa hivyo watu wakaa kila ikifika jioni, idha waqa, soma idha waqa, soma idha waqa, na haendi kutafuta kazi. Soma idha waqa, na huku atafuna miraa, na mpaka asubuhi akiamuka. Sasa huamka saa 3, saa 5 ndiye apiga mswaki na sasa mfunga kikoi, na yeye soma idha waqa, soma idha waqa, na yeye yuwaqa, soma idha waqa, na yeye yuwaqa, hafanyi kazi. Unaona, afikiria kuwa atapata chumo tu. Ni makosa hivyo, ni makosa kabisa. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hizi za kusoma eti riziki iwe ni yenye kuja. Ndio al-Imam Al-Qurtubi katika tafsir, katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Iliposhuka aya kama hii, baadhi sahaba aghlaqu alaihimul bab waqalu alhamdulillah inna Allaha kad taqaffala bi arzaqina. Masahaba wengine ambao walikuwa hawajajua maana ya aya kama hizi, wakawa sasa kila mmoja aketi nyumbani na akisema Mwenyezi Mungu ashadhamini riziki zetu, kwa sababu wasoma vitu kama hivi, na wao vile vile waona kuwa maadamu wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watakuwa ni wenye kupata riziki. Maneno haya na hali hii ilipofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la man fa'ala dhalika lam yuqbal minhu, atakayefanya hivyo hatokuwa ni mwenye kukubaliwa. Kwa hivyo sura hizi ni sura za kutukumbusha sisi sunna. Kila unaposoma Suratul Hud, kila unaposoma Suratul Waqia, kila unaposoma Wal Mursalat, kila unaposoma Amma Yatasaaluna idha shamsu kuwirat, ukumbuke sunna ya kuweza kutumia hinna na kuweza kupaka yani hina na katam katika ndevu zako kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah sisi ambao ni kama wafuasi wa Ahli Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu atujalie minhum, sunna hii inshallah tuipende na tuiadhimishe na tufanye kwa sababu ya kupata thawabu. Wajua kuna suna nyingi ambazo sisi tuacha kwa sababu watu watatusema, kwa sababu watu watatusema. Leo mtu pengine kuacha ndevu ashindwa, ukimuuliza kwambia ajua bwana waifu wangu hataki shekhi, waifu wangu hataki. Hii hina pengine apake rangi hii ambaye ni nyekundu, au yakata sema bwana wife achukia. Sasa Mtume asema na wife akukataza, utaangalia la Mtume, utaangalia la wife. Wajua watu wengine wanapotaja wife huona kama yule mke sasa mpanda daraja, yani si mke wa kisawasawa wa kawaida kama wake wengine, huyu ni wife, yani daraja yake ni zaidi ya mke, wife. Unaona, lakini hawajui wife is a knife to cut your life. Aweza kukuharibia huyu, aweza kukuharibia kabisa. Sasa mtu yeye haweki ndevu zake kwa sababu wife atakataa, kwa sababu wife akamwambia wewe wajua mwanangu huota usiku akiona madevu kama haya. Nakumbuka al-Imam Abu Abdurrahim Zainuddin al-Iraki katika Ulama ul-Kibar alimuona mtu anyoanyoa ndevu zake, kisha huyo bwana akamwambia, mke wangu imamu hapendi mimi kuweka ndevu. Kamwambia, basi wewe nenda kamwambie mkeo kuwa na yeye ajikate maziwa aondoshe. Lianna Allaha zayyana ar-rijala bilihya wa zayyana an-nisaa bithadiya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapamba wanaume wakawa kupambika kwao ni ndevu, na amewapamba wanawake kwa sababu ya maumbile yao ambayo yako katika vifua vyao. Kwa hivyo mke anayekuambia kuwa wewe kata ndevu zako ondosha, na wewe mwambie kata maziwa yako uondosha, atakubali? Kwa sababu tit for tat. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sunna huwa hatuangalii kuwa fulana asema hivi, tuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini, na kila sunna ina ajri na malipo ambayo ni maalum. Kwa hivyo kwa haraka tumeona sunna hii inshallah katika tabia na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia hinna, na wakati huu Sheikh Bin Baz mashallah katika wanazuoni wakubwa ni sunna alikuwa akikoteza, na wengine mashallah wanatumia katika miji yetu. Tayyib.
Jumla mutarida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib. Mwatangaziwa huko juu akina mama kwamba kuna maswali muhimu sana ambayo umeuliza kuhusiana na darsa ya Abu Bilal ya haki za maiti. Kwa hiyo mwakumbushwa msiondoke kama ilivyokuwa kawaida baada ya salati al-maghrib muende majumbani, mbaki hapo hapo na maswali yenu yaweze kujibiwa inshallah. Mbaki hapo hapo baada ya salati al-maghrib na maswali yenu yaweze kujibiwa wakati huo baada salati al-maghrib. Tayeb, jazakumullahu khair.
Tayyib. Qala al-Imam Tirmidhi Abu Isa rahimahullah, babu ma jaa fi kuhli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa fihi khamsatu ahadith. Al-Imam Tirmidhi katika mlango wa 7 katika Shamail azungumzia sifa katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kutia wanda. Sifa za kutia wanda katika sunna ambazo leo wengi tumeacha katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iktahilu bil ithmidi fa innahu yajlu al-basara wa yumbitu ash-sha'ra. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo iko katika Sunan Tirmidhi na ni sahihi na Ibn Majah na katika Musnad ya Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tumieni wanda, hasa wanda ambayo yajulikana kwa jina la ithmid. Na ithmid ni mti fulani ambao haswa ulikuwa umeenea katika sehemu za Iraq, na ikawa kuna baadhi ya miti kama hiyo katika Aljazira Al-Arabia, katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakoteza wanda kama hii iwe itatokamana na majani ya mti huu ambao unaitwa ithmid. Kwa hivyo wanda ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema faida zake. Akasema faida ya kwanza yajulul basara, hufanya macho yakawa yana sight ya kuona mbali. Ikiwa mtu anatumia wanda, basi macho yake yatakuwa yanaona mbali. Wayumbitu sha'ra, na vile vile wanda yasababisha hizi nywele ambazo ni kope hizi zilizoko katika macho na sehemu zinginezo, inakuwa hizi nywele zilizoko katika sehemu ya macho, nywele zile zinatoka kwa wingi, kwa sababu zinakukinga na maadui. Unaona, kama wadudu, akina inzi na wengineo ambao wangekuwa ni wenye kuingia katika jicho lako. Sasa wewe utakuwa na zile kope ambazo likija vumbi, wadudu wakija, basi wewe utakuwa kuna kitu ambacho kinaweza kukukinga. Kwa hivyo suna hii ni suna ambayo insha Allah tuwe ni wenye kuitekeleza, sunna ya wanda, na faida zake ni hizi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Maad ametaja takriban faida 11 za kutumia wanda. Katika mujallad wa kwanza kabisa katika Zadul Maad utaona Ibn al-Qayyim azungumzia umuhimu wa kutumia wanda kwa wanaume na kwa wanawake. Kama vile hina hutumika kwa wanaume na hutumia kwa wanawake. Manake mtu pengine aweza akauliza, je, hii hina Ambayo sisi leo baadhi ya wanaume hupaka ndevu zao na katika nywele zao, kichwa chao. Je, hii ni kwa wanaume peke yake au wanawake? Hii na asili yake ni ya wanawake. Lau sisi si hii sunna ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine hatungetumia. Kwa hivyo pia mama katika nywele zake anaweza kapaka hina, hakuna ubaya, kwa sababu yeye hana ndevu, na mama akiwa na ndevu aweze kuziondoa, lakini katika kichwa chake yeye anaweza akapaka hina, kwa sababu hina ni katika sifa za kutumia wanawake. Kwa hivyo na wanda vile vile ni sunna kwa wanaume na ni sunna kwa wanawake. Kwa wanaume na kwa wanawake. Tayib. Vile vile hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alaykum bil ithmidi inda an-naumi fa innahu yajlu al-basara wa yumbitu ash-sha'ra, tumieni wanda ambayo ni ya ithmid wakati wa kulala, wakati wa kulala, kwa sababu husababisha macho kuona mbali, kuwa na nguvu ya kuangalia, na vile vile kope za macho, yani zile nywele kumea kwa zaidi. Hii hadithi ina faida ambayo haikupatikana katika faida iliyopita. Faida ambayo tumeipata ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hapa haswa wakati wa kulala, wakati wa kwenda kulala usiku uwe unatumia wanda. Na hadithi nyingi ziko hapa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika jicho la upande wa kulia anaweka mara tatu wanda, na upande wa kushoto vile vile anaweka mara ngapi? Mara tatu akienda kulala. Sasa wewe unapokuwa umelala ukifunga macho yako huwa kuna machozi yanatoka, na utaona mara nyingi haswa ile wanda ya kutoka sehemu za India kule imekuwa nyingine, hata ukifanya hivi wao, yani ukiweka hivi utaona machozi yatoka sana, lakini wao huwa wameweka kemikali vile vile, wameweka kemikali inakuwa kama vile rob au Vicks ambayo hutoa machozi. Lakini hata ithmidi vile vile ukiipaka wakati unapolala wewe, machozi yanatoka, maji yanatoka katika uso wako, kisha kesho unapoamka waona macho yako yaona vizuri, yanaona mbali, na unakuwa wewe hata kama ni mwanafunzi au ni mtu mzima utasoma kitabu bila kuchukua miwani. Lakini leo sisi, ikiwa mtoto kwa mfano leo haoni, waambiwa nenda ukanunue karoti nyingi, nenda ukanunue makabeji, nenda ukanunue mchicha, eti mtoto atakuwa ni mwenye kuona kweli. Lakini hii ni tajriba ambayo ni ya kisasa, na tajriba nabawia ni hii ambayo Mtume SAW sallam, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kutumia wanda. Kwa hivyo Mtume SAW sallam alikuwa akitumia haswa wakati wa kulala. Leo katika miji yetu hii kwa mfano, leo mtu atakuwa ametia wanda na yeye ni kijana, na yeye ni kijana, atakuwa atawekwa katika kundi la kamati ya watu 20 waliokuwa Likoni juzi, wakafurushwa, ameenda kutengeneza mambo ya Bibi Faisal na Bwana Abdallah. Huyu Bibi Faisal na huyu Bwana Abdallah. Unaona, kwa sababu leo ndio watu hawa ambao wanafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelaani, mambo ya uhanifi, leo ndio vijana ambao wanatumia wanda, ambapo hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutumie, ndugu zangu, tutumie sunna kama hii, si ya hawa jamaa. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nasikia mmoja katika duata akisema, yani mtu akionekana ameweka hivi, basi watu humuonyesha vidole, huyu ni wetu bwana, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Maana gani? Yeye yuko katika huu upande mwingine wa vijana 20 waliokuwa Likoni juzi. La, hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah, katika mlango huu wa wanda tumeona ni sunna ambayo insha Allah tuadhimishe, na vile vile hatusahau kusema pia wanda vile vile katika mukawiyat, katika mukawiyati, tajriba ya leo, na wewe utashangaa kuna alaka gani ya macho na kule kwingine. Kuna alaka ambayo huwezi kujua. Leo sindano weweza kudungwa mkono na wewe kichwa kinachokuuma kisha ukapoa. Ikiwa watu wafanya hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuambia hivi, hiyo vile vile yawezekana usiwe ni mwenye kupinga. Ni masala ambayo watu wamethibitisha na watu wametumia, na mimi na mmoja ambaye asema kuwa nimemwambia bwana fulani na akatumia na ikamfaa.
Kwa sababu huyu bwana alikuwa yeye, leo watu washika vipi? Kuna hadithi leo imekuja yachapishwa katika karatasi na kuwekwa katika misikiti katika swala. Ukiswali swala ya alfajiri sijui wewe hutokufa haraka. Ukiswali swala ya dhuhuri wewe utafufuliwa sijui na watu wema mashuhada. Ukiswali ikifika swala ya magharibi, kuwa ukiswali swala ya magharibi utakuwa na nguvu wewe katika mwili wako. Sasa mzee katika wazee mmoja katika duata amesimama na mimi niko msikitini, akasema leo imekuwa watu hawajiwezi kwa sababu wameacha hii swala ya magharibi, na Mtume amesema kuwa man la yusalli al-maghriba falaysa lahu quwwa fi jismihi, hata kuwa na nguvu za kisawasawa katika mwili wake. Mzee mmoja akasimama, sema nini Sheikh? Mimi siku zote magharibi huja msikitini hakujaadhiniwa, nikaswali na jamaa zaidi ya miaka 30 na sirudi nyumbani mpaka Isha, na naona kila nikiswali na nazidi kuharibikiwa. Na kuna kijana namjua haswali lolote, lakini hakuna jogoo kama yeye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hii si hadithi ya kisawasawa, hii si hadithi ambayo imepokelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Bukhari wala si Muslim, hii ni rawahu Changamwe, haitoki katika vitabu ambavyo ni vya kutegemewa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu kama hivi alivyotuambia, ametuambia akijua kuna hikma ambayo ni kubwa, hikma ambayo utapata thawabu na insha Allah itakuwa ni yenye kukusaidia vile vile kimaanawia katika mwili wako na katika afya yako. Sasa tukidondoa kwa sababu wakati umekwenda na mambo ni mengi. Babu majaa fi libasi rasulillah, mlango unaozungumzia mavazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mavazi Sheikh, kitu muhimu sana. Mavazi twatakiwa tuvae namna gani? Wanaume watakiwa wavae namna gani? Wanawake wataka wavae namna gani? Leo wengi utaona katika vijana na hasa wenye kulingania mwito hivi kundi hivi na vikundi hivi, kwambia nini bwana, kanzu si vazi la dini bwana, kanzu si vazi la dini. Abu Jahal vile vile alikuwa kivaa, fulani vile vile sijui Abu Lahab alikuwa kivaa. Sasa wanaondosha vijana leo kupenda kanzu, wanaondosha vijana katika kupenda kilemba na kupenda mambo ambayo ni kama haya ambayo ni mazuri. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa sana ambao leo uko katika mujitamaa wetu. Sisi tunavyojua kanzu ni vazi la Kiarabu, na kabla hajakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo, na Mtume akavaa kama alivyokuwa akiona wazee wake wakivaa. Sasa baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa, wewe ukivaa kanzu hivi hivi haiwi kuwa ni sunna, lakini ukivaa kanzu kwa sababu mimi nataka nijifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada hii tatahawalu ila ibada, itakuwa ni yenye kubadilika kutoka katika ibada kwa nia yako na kuweza kuingia katika sunna, na wewe utakuwa ni mwenye kupata thawabu. Leo utaona hata siku ya Juma mambo haya yalivyokuwa yameharibika. Utaona leo vijana siku ya Juma msikitini wamekuja bila kanzu. Siku moja wewe basi, siku sita wavaa wewe nguo zote, mafulana, majaketi, mambo gani wewe wavaa, masuruali ya ajabu ajabu, basi mpaka siku ya Juma huwezi ukavaa kanzu mtu ukaonekana kuwa wewe ni kijana wa Kiislamu. Waweza kumuona kijana apita ukafikiria huyu akuja kuswali, au pengine ni fundi wa kutengeneza feni na mikrofoni, hajulikaniwi kabisa, lakini akwambia nini bwana. Tena leo zimetoka fulana zingine ukiziangalia eti hapa kwetu wanasema ni asili za matimu fulani. Fulana nimeona wakati mmoja hapa shilingi 5,000. Waambiwa hii ni origi ya Manchester hii. Kijana toa zaidi ya 5,000 ananunua. Unaona leo nafikiri inaweza kuwa imefika mpaka 9,000 pengine 10,000. Unaona, lakini kanzu ambayo ni shilingi 1,000, ambayo ni shilingi 1,500, utaona kuwa huyu kijana ni kitu ambacho anaona hakina maana. Sasa kila mmoja sisi vijana tujiangalie. Leo utakuwa ni mwenye kupanga nguo zako ambazo ni za kanzu hizi ambazo za kukurubisha na Uislamu, ukionekana mahala we utakuwa ni mwenye kuheshimiwa, ukazipanga upande huu, kisha ukachukua matishati ya Arsenali na Manchester na majinsi na makodro na vitu gani, na ukapanga zipi ambazo ni nyingi. We mwenyewe fikiria katika begi lako na sanduku lako na kabati yako, zipi ambazo zitakuwa ni nyingi, kisha uone kuwa mimi napenda zaidi dunia au napenda zaidi yani masala ya dunia, napenda dini zaidi au napenda dunia zaidi. Utaona kuna wengine na kanzu moja, wengine wana kanzu mbili, tena wameletewa zawadi.
Lakini sasa zile tishati ambazo wanazivaa na mashati ya kiajabu ajabu ni nyingi, la adada laha, hazina idadi kabisa, na kila zikija nanunua kulingamana na fashion. Sasa mwingine akija basi na t-shirt kama hizo, na zingine sijui ni za vyama gani vya kisiasa hapa kwetu na nje, akiingia msikitini eti sasa yeye wabadilisha chini juu kunakuwa, yani nje inakuwa iko ndani na ndani iko nje, eti yeye waswali Allahu Akbar, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, na huku kwaonekana kuwa amebadilisha nguo. Ni adabu gani hiyo? Wewe waweza kwenda kwa DC au kwa DU kusainia pengine fomu yako, wewe wataka kuchukua passport au kitambulisho, hali ya kuwa ukafika katika ofisi yake ukabadilisha nguo, kisha ikawa umesimama wewe mbele ya DC, atakufukuza wewe, atakuondosha kabisa, kuambia wewe huna adabu. Kwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatakiwa inshallah tupende mavazi haya ambayo ni mavazi yaonyesha heshima, na tuwe tunayavaa. Hatusemi siku zote ni lazima, lakini tuwe tunaadhimisha, na hususan katika minasabati, siku ya Jumaa, ukija msikitini, ukienda sehemu ambazo sehemu kama hizo ni sehemu za watu wa dini, inshallah upende vazi hili ambalo ni la kuonyesha heshima ya Kiislamu. Kijana hafidh Qur'an yakimiwa swala amesimama hapa, aogopa kuswalisha. Manake atasimama vipi aje mbele stau? Stau wewe mwenyewe shekhe mwanzo. Wewe stau na wewe una Manchester una Arsenal, utatuswalisha namna gani? Ukienda kusujudu tishati ya panda juu, sami Allahu liman hamida, na wewe waonyesha Manchester na Arsenal, haingia akilini. Kwa hivyo ndugu zangu, hususan talabatul ilm, wale wanaokuja katika madaris na halakat, tupende kuvaa hizi nguo ambazo ni za heshima, wala hakuna ubaya wote, wala hazipunguzi hadhi ya mtu, bali zinakuwa ni zenye kumrufaisha na kumpa daraja. Ummu Salama ambaye ndiyo mwenye kuangalia nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzitunza, Ummu Salama asema kana ahabba thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis, nguo iliyokuwa ikipendeza zaidi na Mtume akiipenda mwenyewe kuvaa ilikuwa ni kanzu. Ilikuwa ni kanzu. Hapa yafundisha nini? Yafundisha kina mama wa Kiislamu kujua nguo ambayo mume wake apenda kuvaa ni ipi, kila mara kuiandaa na kuipiga pasi na kutia manukato na kuifukia na yani kuitengeneza, ajue mme wangu apenda kadha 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 kadha. Ikifika siku ya Jumaa na kumchagulia kanzu nzuri ya kwenda kuswali nayo na kumtengezea kofia nzuri ya kwenda nayo katika Jumaa. Hivi ndivyo inavyotakiwa mama wa Kiislamu wawe, kama vile alivyokuwa Ummu Salama akimfanyia mumewe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona wanaume insha Allah watakuwa ni wenye kupendeza wakipata kina mama kama hawa. Leo alhamdulillah, mtu mwema na mtu ambaye utamuona yeye apendeza katika watu, katika wanaume, ina maana nyumbani kwake ana mke wa kisawasawa, mke wa kumwangalia, mke ambaye yeye hutunza hali yake, sio mke ambaye hata ukitoka siku ya Juma imefika waenda msikitini, kumbe kanzu zote ameziroa katika maji, ametia omo. Wewe hata huna kanzu moja. Huyu mke namna gani huyu? Hajui kuwa leo ni Juma, mume wangu ataka kwenda kuswali, itakuwa si maakul. Au akupe kanzu ya zamani, itakuwa si maakul. Awe kama Ummu Salama, angalia yeye anavyosema, ajua Mtume sallallahu alayhi wasallam apenda nguo gani, amtairishia nguo gani. Asema kana ahabba thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis, kanzu ndiyo nguo aliyokuwa akiipenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Said al-Khudri akatukumbusha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha ikiwa mtu ampata nguo mpya. Na hii ni sunna, insha Allah tuiangalie uzuri wanaume kwa wanawake. Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha istajadda thawban sammahu bismi imamatan au qamisan au ridaan thumma yaqul Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha stajadda thawban, akipata nguo mpya, akiinunua nguo mpya mara ya kwanza, basi ataitaja ile nguo kwa jina lake, kama ni kilemba au kishali au kanzu au kikoi, kisha aombe dua hii: Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a la Mwenyezi Mungu ni zako sifa njema kama vile ulivyonipa neema hii ya vazi kama hili, na nakuomba wewe kheri ya nguo hii na kheri ambayo nguo hii imetengezwa nayo, na najilinda kwako, wa audhu bika min sharrihi wa sharri ma suni ala, najilinda kwako ikiwa hii nguo ina shari au pengine imetengeneza kwa shari. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili somo ambalo leo saizi twasoma lina alaka vile vile na lile somo la arruqya shar'iyya la Sheikh Ismail. Wajua al-ainu haqu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jicho lina haki, yani ni haki laweza kudhuru mtu. Na hadithi ikasema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra, jicho laweza kusababisha mtu akaingia ndani ya kaburi akafa, na likasababisha ngamia akaingia ndani ya sufuria akapikwa. Kuna watu wana macho makali sana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo Madina, kuna mtu ampita na ngamia wake. Basi alipopita na ngamia wake, bwana mmoja akastaajabu akasema, lo, huyu ngamia mbona ni mnene hivi, mbona ana afya? Huyo ngamia hakupiga stepu nyingi, akaanguka chini akavunjika mpaka akachinjwa, watu wakala nyama yake. Masahaba walipopata habari akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipostajabu yule ngamia imebidi avunjike na vile vile ameweza kuchinjwa na watu wamekula. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-aini, jicho laweza kumuingiza mtu katika kaburi, waljamal alqidra, na likaingiza yani ngamia katika nini, katika sufuria akapikwa akaliwa. Leo kuna mtu aweza kumwangalia mwanao, kwa mfano anatembea kama mashaallah, hakusema huyu mwana mbona yani afya yake ni hivi, mara mwana bas akaja akakonda. Basi katika masala ya nguo, waweza kununua nguo kama ni kanzu, kama ni buibui, kama ni mtandio, kama ni kadhaa. Bas mtu akaangalia ambaye jicho lake lina sumu, anapoangalia tu utapita mahala hutojua msumari umetoka wapi, unajua waya imetoka wapi, fia ile kanzu ikawa ni yenye kukatika kabisa kabisa. Ukuta huu vile vile waweza kukata kanzu yangu kwa sababu ya jicho la mtu mbaya. Wewe umenunua kanzu ukaenda mahala watu wakasema kitambara hiki kimetoka wapi? Mr and Mrs Google Fashions imetoka wapi hii? Unaona, wewe baada ya kufua nguo ile ukachukua pasi na hakuna moto mwingi, wewe ukaweka pasi, kuweka mara moja ikawa ile nguo imeteketea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya macho ya watu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anafundisha dua hii, Allahumma lakal hamdu kama kasautani as'aluka khairahu wa khaira ma suni ala wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni ala. Kuna nguo zingine zinaweza kusababishia wewe ukapatwa na shari au zimetengenezwa na shari vile vile. Masala mengine katika dua kama hii ambayo ni mavazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna nguo inaweza kuwa imetengenezwa na shari, wewe kila ukienda mahala waudhi watu, kila ukienda mahala watu sasa waanza kutetemeka. Na hii ishatokea hata wengine katika mabozi, siku anapovaa shati kadhaa au koti kadhaa au kanzu kadhaa, siku hiyo basi wafanyakazi watapelekwa mbio, shekhe. Wafanyikazi hakuna mwenye kupumzika, na watatukanwa na wengine watakula kalamu, watakuwa ni wenye kufukuzwa, kwa sababu yule bwana alinunua ile kanzu, alinunua lile koti ambalo limetengenezwa na shari, hakuna dua yoyote aliyoisoma. Kwa hivyo yeye kila akiingia mahala inakuwa ni shari. Hata walimu vile vile, kuna mwalimu anaweza kuvaa nguo fulani. Nakumbuka nilipokuwa sisi wanafunzi, kuna mwalimu mmoja yeye atufundisha hesabu. Siku hiyo akivaa koti nyeusi, bas watu wote watetemeka. Atatandika watoto siku hiyo, na atakuwa vile vile ni mwenye kuudhi, na atanyima watoto siku hiyo, hakuna kwenda lunch. Kila akivaa nguo hiyo, kwa tajriba tumeona, unaona, kila akija anakuwa ni mwenye kuudhi tu. Kwa hivyo haya masala yatokea. Na katika tabia na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha insha Allah kuisoma dua kama hii. Ambaye apenda kuhifadhi insha Allah tutamwandikia na atakuwa ni mwenye kuhifadhi, kwa sababu ni muhimu kuijua dua kama hizi ambazo ni tofauti tofauti, muhimu kuzijua. Leo sisi haswa tatizo lililoko shababa ahli sunna wal jamaa, tuliposikia kuwa swala ikimalizika hakuna dua ya pamoja, hatuhifadhi dua kama hizi. Hakuna dua aliyohifadhi, hakuna dua aliyohifadhi kabisa. Unaona, nakumbuka mmoja akitoa kisa, ameingia ndani ya gari na mama mmoja, Basi yani wakati gari lilipokwenda likitaka kugonga lingine, sasa atafuta dua, hajua asome dua gani, gari accident yaja, basi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Haya sasa hiyo ndiyo dua hiyo sasa ya kusoma ikiwa accident yaja. Kwa sababu ikiwa hukujitahidi wewe ukawa wewe unahifadhi dua, siku utakapopatikana na shida na balaa utatamani usome dua lakini hukuhifadhi. Utasoma dua ambayo haisomi mahala pale. Kwa hivyo wewe jiwekee siku moja tu uwe unahifadhi dua moja. Kwa wiki umehifadhi dua ngapi hizo? Dua 7. Kwa mwezi umehifadhi dua ngapi? 7 mara 4 ngapi hizo? 28, sio? Mwezi mmoja 28. Mwaka mzima ngapi hizo? 28 mara 12. Hakuna mathematician hapa? Eh? Haya, inshallah angalia ile namna inavyotakiwa. Yatakiwa sisi vijana Ahli Sunna wal Jamaa tuhifadhi dua nyingi, na vitabu alhamdulillah viko Hisnul Muslim, viko na vitabu vingine adhkari Imamu Nawawi. Tuhifadhi dua kama hizi, dua za kuvaa nguo ndiyo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika nguo zake alikuwa akipenda kuvaa kanzu, lakini haswa akipenda sana nguo ambayo nguo hiyo ni rangi nyeupe, na akikokoteza pamoja na kwamba anavaa, na akieleza masahaba akiwaambia, alaikum bilbayadhi mina thiyabi liyalbasuha ahyaukum wakafinu fiha mautakum fa innaha min khiyari thiyabikum. Alaikum, jilazimisheni na kuvaa, kupenda kuvaa nguo nyeupe nyeupe. Wale walio hai wapende kuvaa hivyo, na waliokufa vile vile sunna ambayo ni nzuri zaidi kumkafini katika sanda ambayo ni nyeupe, japokuwa nyingine vile vile zafaa, lakini kama kuna sanda ambayo ni nyeupe ni bora zaidi, kwa sababu min khiyari thiyabikum, rangi ya white ndio katika rangi ambazo ni nzuri zaidi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akipenda, na ndio utaona mashekhe wote, mashekhe wakubwa na watu wa da'wa watakapokuwa wana kanzu tofauti tofauti, lakini wakienda katika minasabat hutumuona na kanzu ya manjano wala kanzu ya bluu wala kanzu nyeusi. Angalia mashekhe wote wakubwa wakubwa wa hapa kwetu na nje, utaona mara nyingi wapenda kuvaa kanzu ambazo rangi yake ni nyeupe, kwa sababu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pengine tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kanzu kama hizi zilikuwa ni material gani? Mtu aweza kuuliza material yoyote aweza kutumia, lakini wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo zake hizi zilikuwa zikitokamana na cotton, zikitokamana na pamba, kwa sababu jua linapokuwa liko ni kali zaidi, ikiwa ile nguo yatokamana na pamba, pia joto lake wewe huwezi kusikia. Utamuona mtu aliyevaa vile, yeye anastarehe, aliyevaa nguo ambayo ni nyeupe na ni ya cotton anastarehe kuliko mtu aliyevaa nguo ambayo ni ya rangi rangi. Yule atakuwa yeye anapata shida katika masala ya kuvaa. Mwisho wa hadithi ambayo tumaliza nayo katika mavazi, na nasikitika wakati umekwenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguo zake zilikuwa ni nisfu saq, ni nisfu saq, yani kikoi chake na kanzu zake zilikuwa ziko kati kati ya muundi, na ikiwa zinateremka kama ilivyokuja katika hadithi, haziwi ni zenye kuvuka macho mawili ya miguu. Kwa hivyo shababa ahli sunna, hili suala sio kuwa ni suala la kuchezea, ni suala ambalo ni muhimu sana, ni suala ambalo inshallah tuadhimishe. Leo wewe watembea na nguo ya kuburuta kanzu na suruali, wasaidia manispaa ya Mombasa, na hapa kuna watu wameandikwa manispaa kufagia barabara hizi, lakini wewe kanzu yako na suruali yako yasaidia kufagia, wale askari wa manispaa na wale wenye kufanya ule usafi watafanya kazi gani? Watakuwa wenye kufanya kazi gani ikiwa sisi ndio wenye kufagia? Na vile vile akina mama, ikiwa mumeo kwa mfano anavaa nguo ambazo ni fupi, kwako ni neema na amekupunguzia kazi. Angalia mtu mwenye kuvaa suruali ambaye ni ya kukanyagia chini, mama aweza kuchukua pengine nusu saa afua suruali moja, kwa sababu ile suruali ikanyagia chini ina matope na ina na uchafu na nini, mpaka atafute brashi na aroweke nguo hiyo tangu juzi, sasa ndio itakuwa ni yenye kutakata. Kwa hivyo yule mme ambaye nguo zake za kukanyagia chini na zimekuwa ni ndefu zaidi, vile vile humsumbua zaidi mkewe katika mambo ya usafi. Lakini mme ambaye Nguo zake ni fupi, walilahi alhamdu, hakanyagii chini, basi zile nguo yeye atakuwa na raha, na vile vile ahli yake ikiwa atakuwa ni mwenye kufua nguo kama zile nguo zitakuwa, yeye atakuwa ana usahali zaidi wa kufanya kazi kama hiyo. Insha Allah, naona kwa leo tutakuwa ni wenye kukoma hapa, kwa sababu nimeonyeshwa kuwa bado dakika 5 na ni mengi katika masala haya, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia ndio haya ambayo tumeyazungumza kutokamana na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui kuna darasa nyingine au ndio mwisho shekhe wetu Sheikh Abu Bilal? Hii ndio ya mwisho leo, sio?
Inshallah kuna wakati wa kesho maghrib na isha itakuwa wanakati wanasaha, ikiwa kuna vipande vimebakisha tuwekee.
Inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wenye kufuata na wenye kusikia, na ni changamoto tu kuwa hiki kitabu ambacho ni Shamailu Muhammadia kiko katika lugha ya Kiingereza.
Sharif.
Kiko katika lugha ya Kiingereza. Sijui kama kuna lugha ya Kiswahili, sijaona, lakini ukienda katika maduka kwa Misri, kwa Adam Traders, kwa ndugu yetu pale karibu na Taji Hotel, utaona kiko katika lugha ya Kiingereza. Inshallah uweze kununua na uweze kusoma kitabu kama hiko, sababu watu wengine ambao si Waislamu wamesoma kitabu kama hiki na wakaweza kuona uzuri wa Uislamu. Na tumeona mashekhe kama Sheikh Suleiman walikuwa vitabu kama hivi, wazee wao akina Sheikh Abdallah wakipenda vitabu kama hivi kusomesha. Nabiyuna Muhammadun min Hashimi ila dhabihi duna shakkin yantami mauliduhu bibakkata almukarrama hijratuhu latayyibatul munawwara wama ra'a liqaumihi al-aghnama illa liyar'a al-araba wal-ajama washtaghala an-nabiyyu bit-tijara fa'arafat Khadijatu al-imara fakhatibat Muhammadan ba'lan laha wan-nasu ya'rifuna minhu fadlaha wa kam wa kam min rajulin yakhtibuha faghayru hadha az-zawji la yankihuha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
Tayeb, jazallahu khair jazaa ustadhana Sharif hafidhahullah. Tayeb, kuna asila na swali ya kwanza hii naona kuna mtu ambaye amekusudia wewe iweze kumjibu. Anasema, Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Je, mtume alikuwa anakubali watu kufanyiana mzaha? Na je, jambo hili lina hukumu gani?
Tayyib.
Nitayauliza kwa haraka haraka. Swali jingine, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza akivaa afan, alikuwa akivaa joho? Na amehusisha swali, je, joho ambalo ni rangi nyekundu imethibiti Mtume amevaa joho ambalo ni rangi ambayo ni nyekundu? Tayeb, tuuliziwe alafu tutauliza.
Tayyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala ambalo limeulizwa la kwanza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia watu mzaha au alikuwa kila ukimwangalia uso wake amekasirika, abusan kamtarira, hujui huyu ameudhiwa na nani na nani, au siku zote serious serious? Katika Shamail Muhammadia, katika milango inayofuatia nafikiri baada ya milango miwili imekuja babu majaa fi mizahi nabii sallallahu alaihi wasallam, mlango uliokuja katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya mzaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake alikuwa akiwafanyia mzaha, akicheka nao, akiwafanyia mzaha wa kikweli, na ilikuwa mzaha yake ni ya kikweli kama wanavyosema masahaba. Siku nyingine amekuja mama ambaye ni mtu mzima, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu niingie mimi peponi, niwe katika ahlul janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, wewe huwezi kuingia peponi, wewe huwezi kuingia peponi. Fawallat, huyu mama akawa sasa akaondoka. Alipokuwa anaondoka basi akahuzunika, akawa huku asikia kulia, ana huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, muite aje. Yule mama aliporudi sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekufanyia mzaha, yani wewe huwezi kuingia peponi ikiwa umezeeka namna hii. Ikiwa umezeeka uingie peponi hali ya kuwa ni mtu mzima sambli hii, hakuna pepo ya wazee. Pepo ni ya nani? Ya vijana.
Katika pepo ya Mwenyezi Mungu hakuna wazee, Sheikh. Kuwa wakati wa kula basi mzee gani atangulie kuosha mkono, hakuna. Watu wote rika moja. Watu wote rika moja, mashababu 35, 45 hapo katikati wote. Unaona hakuna basi huyu mtu mzima tena shikamo, hakuna shikamo peponi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia huyu mama, ikawa ni mzaha, basi yule mama akafurahi. Mzaha wa kwanza ambao umethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika hadithi ambayo ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona mmoja katika wanawake wa Kianswar, akamwambia kimbia, nenda nyumbani upesi. Nenda nyumbani upesi, mume wako ana kitu cheusi ndani ya macho yako. Yule mama aliposikia hivyo akafikiria mume wake pengine ameumia, pengine amepigwa. Mama huyu akatoka mbio aenda nyumbani kumwangalia mumewe. Alipoenda mume amuona mama nkuja, yani kwa mbio na huku yuwahema, mwambia kuna nini jamaa? Kwa lugha zetu kunani jamaa? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aniambia una kitu cheusi katika macho. Akamwambia ni mzaha, basi si jicho moja, ni macho yote mawili. Na ukiangalia katika macho kuna sehemu ambayo ni nyeusi, sio? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, lakini mzaha wake ulikuwa ni mzaha gani? Ni mzaha wa haki. Ni mzaha wa haki. Kwa hivyo mzaha ambao si wa kufanya mtu akasirike, awe ni adui wako awe ni nini, mzaha kama huo katika Uislamu waruhusiwa, lakini usiwe ni mzaha ambayo ukimfanyia mtu basi itakuwa ni yenye kusababisha mtu yeye awe ni mtu ambaye atakuwa ni mwenye kukasirika, kama leo tunavyoona lafdhi moja nimesikia juzi takriban sasa mwaka, huyu bwana ni Abasa watawala, huyu ni nini Abasa watawala, antaliwa na mkewe bwana, hasemi kabisa, yeye afanyia lile ambalo mkewe, basi huyu na Abasa watawala, kwa sababu kama umetawaliwa waitwa Abasa watawala, basi mtu atakuwa ni mwenye kukasirika kwa mzaha kama huo. Lakini mzaha wa kikawaida ni mzaha ambao unaweza kuingia katika sunna ukinuia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na suala la pili lilikuwa ni la juba au le joho. Imekuja katika Sunan Tirmidhi katika masala ya libas, na sisi tumedondoa dondoa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika munasabat alikuwa yeye akivaa nguo hizi ambazo ni juu ya kanzu. Leo kuna joho, utaita joho, utaita juba, utaita kizibao. Unaona Mtume alikuwa kuna zina haswa ikiwa ni siku ya munasabati, siku ya Jumaa au siku ya Idaini au idha staqbala alwufuda, ikiwa wageni wamekuja katika Madina, Mtume akivaa vizuri na kijuba kama hilo. Rangi nyekundu ni namna gani? Rangi nyekundu ni rangi ambayo wanazuoni wamesema kuwa ni makruhu, lakini katika hapa imekuja kuwa Mtume alikuwa akivaa juba ambalo ni hamra, juba ambalo ni la hamra. Na Ali ibn Abi Talib na Anas ibn Malik asema sikuona Mtume ikiwa amependeza kama vile alikuwa akipendeza hapo. Sasa ndio wanazuoni wakasema, je, ilikuwa ni hamra ni juba ambalo ni nyekundu khalis, au ni hamra kwa maana ya kwamba kuna mchanganyiko wa wekundu, pengine lenyewe ni blue alafu kuna mistari kidogo, baadhi ya nyuzi ni nyekundu. Hapo wanazuoni wametofautiana. Kwa hivyo juba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivaa nguo nyingine ya juu, iwe ni juba na iwe ni joho, ilikuwa ni ada ya Mtume hususan katika minasabat, haina ubaya wote, na hususan itakapokuwa umenuia kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata ajru min Allah.
Swali nyingine anauliza moja, lakini kaandika kwa lugha ya Kiarabu. Anasema laqad shahadtu hadithatayn fi suquti almar'ati likawni hijabiha tawila afalaysa lubsu al-ibaa ay al-hijab at-tawil mu'dhi wala darara wala dirar.
طيب، hii wala dharar wala dirar ya Sheikh Abu Luqman. Kaida fiqhiyya. طيب، jazakallahu khairan. Amesherehesha vizuri. Sasa mama, nafikiri sijui kama ni mama pengine auliza, nimeona mama amevaa hijab ambayo ni ndefu kabisa kama ni buibui au ni jalbab, kisha akaanguka. Kisha akaanguka. Sasa hizi nguo za kuangusha watu si zinaleta maudhi, na Waislamu hakuna ruhusa Waislamu kuudhika udhika. Waislamu siku zote watakiwa wawe na furaha tu. Kwa hivyo ndio suala kama hilo, na Sheikh akasema la dharara wala dhirar. Sasa hapa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hizi nguo kuwa ni ndefu, hii ni hadiyun nabawi.
Ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwa huyu mama ameanguka si hoja ya kuonyesha basi nguo zisiwe ndefu kwa sababu mama atafanyaje, akina mama watakuwa ni wenye kuanguka. Hii pengine sababu yake ni mara yake ya kwanza kwanza kuvaa nguo kama hizo. Wajua hata kuna wengine ambao hawakuwa ni wenye kuzoea kanzu, leo akivaa kanzu aona dhiki. Hiyo ni kweli au si kweli? Hiyo aona dhiki. Akitembea vile vile mwenyewe hupenda kupiga step ambayo ni ya mbali, leo akipiga step ile kanzu ya mzuia pia ataka kuanguka. Pia hiyo ipo. Sasa kwa mfano hajazoea, haiwi kuwa ni nini, ni haramu. Na hii ndio hutumika sana saa zingine watu kusema haya mambo ni hivi, oh niqabu leo watu wengine wajifunga niqabu na hali ya kuenda kufanya maovu. La, ikiwa kuna maudhi yapatikana na madhara yapatikana, lakini yale madhara ni kwa sababu ya mtu mwenyewe, si kwa sababu ya sheria. Si kwa sababu ya sheria. Sisi leo tukija msikitini tuaja kuswali na viatu. Viatu vikiibiwa hatusemi tuondoshe misikiti kwa sababu viatu vyaibiwa, la, tuwasema insha Allah nguo kama hii iwe ni ndefu na huyu mama atembee na atakuwa ni mwenye kuzoea, na insha Allah atakuwa ni mwenye kutembea sawa sawa na itakuwa hakuna maudhi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa akaambiwa, je, huyu mama ikiwa amevaa si kisigino chaweza kuonekana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aongeze shibri. Akasema na pengine akitembea, Mtume aongeze tena. Kwa hivyo yule mama akasema, je, na akipita mahala ambapo kuna majumba, kuna maji machafu haya, sitakuwa nguo zake zimepata najisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yutahiruhu ma bada, yani ile ardhi ambayo imekauka itakuwa ni yenye kusafisha ule uchafu uliopatikana huku nyuma. Kwa hivyo wanawake wa kisawasawa, ikiwa anatembea akifika nyumbani, buibui lake na jalbabu yake itakuwa na nini? Itakuwa na uchafu uchafu na mavumbi mavumbi. Hii ndio hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kusikitisha, kwa kumalizia, sisi katika vitabu vya Shafi twaona uchi wa mwanamke twasikia kuwa ni jamii ubadaniha illa alwajha walkafain. Mimi sijaona kitabu cha kishafi chochote illa alwajha walkafaini walkadamaini, sijawahi kuona. Lakini utaona saa zingine akina mama, yani hayo masala ya mabuibui, huku mikono yake amevaa socks na uso wake na nikabu kila kitu na jalbab, lakini sasa miguu yake huonekana. Hakuna katika masala ya kuonekana, ima weke masoksi au iwe ni ndefu. Kwa hivyo insha Allah akina mama tuzoee, na tukishazoea inshallah itakuwa hakuna shida. Ahsantum.
Na swali ya mwisho anauliza kuhusiana na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichana nywele zake. Je, alikuwa akichana kwa kuzielekeza nyuma? Na swali, au alikuwa anazigawanya labda? Na je, imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisonga nywele zake labda tengeneza matuta au
Tayeb. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masala ya nywele ni mengi sana, lakini sisi kwa hakika tulikuwa tukidondoa kwa sababu ya time ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake kama alivyosema, zilikuwa saa zingine anawacha mpaka zinapiga mabega yake, na saa zingine zinafika katika sehemu ya ndewe ya masikio. Unaona, hivyo ndivyo zilivyokuwa nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban sambuli tatu, na saa zingine anazipunguza hazifiki katika ndewe ya masikio. Lakini katika kuchana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sambuli kadhaa za kuchana nywele, saa zingine akizipeleka mbele, saa zingine akizirudisha nyuma. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake saa zingine akizichana akizitengeneza, yani hatuwezi kuita matuta kama wanawake wanavyofanya, lakini anazigawanya mafungu manne. Anazigawanya mafungu manne katikati ya kichwa hivi, unaona inakuwa nywele zingine amezileta hivi na nywele zingine amezileta upande huu wa kushoto, na zingine zimekuja upande wa upande wa kulia. Alafu hapa katikati za upande huku wa huku akazigawanya vile vile, zikawa zimekuja hivi na hizi zingine zimekuja hivi. Yani kiasi ukiangalia kichwa chake utaona nywele zimegawanyika katika bunda nne. Hii vile vile imeelezwa katika masala ya kuchana nywele. Kwa hivyo hiyo ilithibiti na ipo, lakini yataka aliyeruzukiwa nywele kama hizo. Ambaye hakuruzukiwa hivyo basi amuombe tu Mwenyezi Mungu na inshallah huenda akapata thawabu. Na. Lakini kusonga la sijaona pengine.
Kwa hiyo aliuliza afahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusonga nywele zake.
Jazakumullahu khair ala husni muwadhabatikum wa insatikum lilistimaa ila hadhihi almuhadharati at-tayyiba, wa jazallahu khair aljaza jamia shuyukhina wa asatidhatina alladhina qaddamu lana hadhihi an-nasaih at-tayyiba. Sasa hivi watu watatawanyika wakachukua udhu na swali salati al-maghrib. Baada salati al-maghrib tutaendelea na huquq al-mayyit min al-ihtidar ila ad-dafni. Wa jazakumullahu khair.